Hello, hello, beautiful people. It's a new day, it's a new day. Kama kawa tunasema ni shukran, shukran, shukran. Hii shukran lazima ikue every day, every time. Shukran kwa Mwenyezi Mungu for being able to see this day. Shukran kwa Mwenyezi Mungu for being able to give us life. We are standing, we are here. There are a lot of people who are not being able to see this day, but we are able to see this day. So kama wewe pia mwenyewe umeamka siku hii ya leo, pray to God. Iwe wewe ni mgonjwa, iwe umeumia, the fact that you have that life to continue and make amends of whatever happened to your life, you have to thank God in every single way. Kama sikawa, tukaze mguu tuende, mission lazima iendelee, whatever it is, whatever it is that is there, mission lazima iendelee. As you can see, uwepo leo ni mingi sana. The heavens are happy. You will soon know why the heavens are happy. Because as we move on, we said things will be tough, some will be easy. But Mwenyezi Mungu ndiyo yule ambaye anatengeneza njia. It is only God who brings the light to us. And so we shall keep on walking and walking and walking and walking. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Wacha bila kuongea mambo mengi ya kuongea, nitaongea mengine baadaye. Wacha nipatie Mr. International aseme yake mawili matatu.
Yes, hello, hello guys, once again, Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe for subscribe. It's another beautiful day that the Lord has made. Tunashukuru kwa afya, tunashukuru kwa uwezo wa kuweza kupumua tena vyema. Tunashukuru despite the challenges tunapitia, we can still walk, we can still talk. Natumai pia nyinyi hapo mlipo mambo iko shwari. Despite pia nyinyi mnapitia tu challenges, the challenges ambayo so far tunazisolve. Na mi nafurahia sana Mr. Jonte because every day tukienda tukilala, tukirudi, tunapata ya kwamba we have changed a lot of lives so far.
This uwepo of today is very big.
Maana vile ni kubwa, ni uwepo ya furaha. Yani the comebacks, the feedbacks ambazo zinakuja ni mingi, and I believe nyinyi pia mko hapo mnaona tunazungumza kitu ambayo you've been suffering for such a long time and finally inafanya nini? And finally inapata kutendeka.
Faith, belief and patience.
Unaona? Exactly. Mnaona, kwa sababu nasema nimezunguka kwa waganga, nimezunguka kwa nini, na kumbe tu it only took me imenichukua tu like 2 days and everything imerun swiftly. So tunasema kweli hii sasa ndio team battalion. Team battalion, once umejoin, we jua unaanza a new beginning. We kila kitu ambayo unataka ifanyike, it will happen. It must happen hapa, si ndio? Because they are here. Testimonies wataongelea tu hapo hapo, unaona? So tunashukuru sana, tunashukuru sana, and we want to deal with all the problems ambayo so many people wanapitia, na tulipata kwamba ni nikishika pesa Inapotea, usijui inaenda wapi.
Inapotea.
We have diseases, we have relationship ya bwana na nini, we have familia, we have lands, si ndio? Na pesa kupotea, unaona? So we are dealing with them moja kwa moja, na pia kama ulipiga na hujatupata, don't jua tumekuweka pale.
Just call again.
Just call again kwa sababu
Unajua, kucall again, I like it's not a bad thing, unaona? Mimi hata saa zingine maybe kama jana mtu alinipigia, yani nilikuwa nimechoka, nikasema tu acha nijiekelee nilale. Nikamwambia you'll call again baadaye. Baadaye. Yeah, like call again, unaona?
Call Again.
Maybe imetupita ama maybe nilikuwa busy mahali, sikushika nini. Just call, mimi kusema tu Usichoke, call again.
Usichoke. Just call. Alafu pia ndio maana huwa nawahimiza ya kwamba we have WhatsApp. Ukiacha message pale itakuwa ni easier. Nikirudi pale napata message. Jonte akirudi pale anapata message.
Yeah, huyu alinipigia, Wacha ni mtext nione.
Yes, unaona, ukisha text pale wakati na peruse, I will come and reply to all the messages, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu sasa ukipiga tu so many calls zinaingia, unaona? So ukiacha message pale it will be even much easier, si ndio? So let us keep on coming, let us keep on calling, let us solve a lot of problems because hii ukurasa mpya tumeanza, hatutaki kurudi na past, turudi na ile thoughts za kitambo. We don't want to pull negative energy, si ndio? We want to pull positive energies. Tusonge, tusonge, let us come, let us talk, let us engage ourselves, tuzungumze. Juzi hapa nini, ndo nimerealize pia mambo na makaratasi, hizi documents za Kuweza kutoka Kenya kwenda nchi ya nje, na pia kuna some of our fans ambao wako na nchi ya nje and They want to come and they cannot come because of the documents, ndio?
Wanataka kuja huku.
So hiyo pia popote huko, namba iko hapo, namba ya Jonte iko hapo, come tuone venye tunaweza solve hizi maneno.
Mimi, the only time naweza kosa kushika simu yako ni kaa I'm busy ama maybe ule gusa shaenda na mimi.
Yeah, unaona?
But when I come, I get a message pale inasema I'll text hi. Hiyo hi mimi natumanga mara mingi sana.
Yeah. Unatuma, we talk, tujue on how tutasolve hii mambo, si ndio? Mostly hii mambo pia makaratasi nimeona iko zaidi. Alafu something else yenye ningetaka pia kuzungumzia, it's about agents. Wao watu wanataka kuenda nchi ya nje because nimekuja kurealize so many of you mmegongwa. So many of you mmegongwa kupitia the fake agents ambayo wako huku. So be very careful.
In fact, I would advise you, kwa wale wenye wako Kenya wanataka kuenda nje. There are some of our fans wenye walienda nje, si ndio?
Yeah.
Connect with those other fans, wawapatie agents wao. Unaona, it's easier that way. Usikuje tu out of nowhere mtu akupatie agent, umjui ni nani nini nini. Connect with some of our fans, eh?
Yes.
Mnakwanga tu nao wapo. Waulize agents wao ni akina nani na nani. Are they trustworthy? Eh? Na mu connect na wao, mutumie hao agents instead of using somebody that you've never seen the work.
Umempata online.
Umempata online.
Ati huyu ni agent wa
By the way, it's easier. Connect with these people here wenye wako nje, wawapatie agents wao.
And ndio maana tunakuanga na groups. Kama tuko na group ya Holy Battalion, tuko na mtu kama Nelson ako pale, yeye sometimes huwa ana share link. Unaona, you can share the link once again, Mr. Nelson pale kwa wakati sasa hivi venye video inacheza, weka link pale, people are join your group because we have people from different countries pale, si ndio?
Yeah.
Na unataka kwenda nchi ya nje, you can, unaenda ingia pale kwa group ya Holy Battalion and talk, useme mimi nataka kwenda nchi ya nje, so ni nani ambaye ako nchi ya nje anaweza ni connect na agent and hao wote wako na agents.
If you're not in the group, communicate with Nelson akuingize kwa group.
Akuingize kwa group, unaona? So ndio to avoid a lot of cases za kupoteza pesa. Unapata mtu amepoteza 800,000, unashindwa document tu ya kutoka hapa kwenda nchi ya nje, unaona?
Document ya kutoka hapa hadi huko bwana, jamani.
Na sometimes tukisemanga talk before u take your step.
Talk.
Talk. Unaona, ukikuja useme yenyewe Mark, mimi nataka kuenda nchi ya nje, unaona, I will connect you to people ambayo ni our fans ambayo ako pale, uweze kuzungumza. Nelson atashare pale link, ingia group, uliza, nataka kwenda Saudi, nataka kwenda Qatar, nataka kwenda Germany, nataka kwenda wapi. They will give you agents wenye waliwapeleka huko, wale agents ambao ni wa kweli, unanipata? And then another thing is waganga.
Waganga.
Waganga, like I wonder, unaona, I wonder juu what you do, ulikuwa na nguvu ya kupitia shida okay, ulipitia shida fulani. Kwa hii shida ambayo ulipitia, ukakosa kuwa patient, ukaenda ukatafuta mganga. Kwa mganga ukakuwa na urahisi, uliambiwa toa 200,000, si ndio? Ukakuwa na urahisi ukatoa, hakuna kitu ilifanyika, si ndio? Umekuja huku kwa Holy Battalion, umetafuta John, umetafuta Mark, unataka hii shida yako ikuwe solved. How will it be solved? Yes. Yeah, tuko salama. Yes. Yeah, That's good.
Nice, nice.
So that is one of our nini mwenye alituona na akasema kwamba hii mission tunafanya, tukimaliza tu hivi tukimbie pale kwake, kwa sababu mambo inamchemukia huko. Ni mtu pia anafanya na mzee. So nikasema, nasema ukakuwa na urahisi na imani ya kwamba mganga atanisaidia.
Atakusaidia.
So do you know the sacrifice umetoa through your sweat na uongeze imani, tayari usha unlock something na ule mganga umeenda ukampatia pesa. So umekuja unataka usaidiki.
Funny thing, hiyo process ya kukuwa na imani kwa mganga ukafanya nini, hiyo umejifungia, acha tu nikwambie ukweli, ushajifungia.
Tayari.
Hata useme ati shida yako itatatulika, ipe tu time uone ikirudi. Wewe enda tu kwa mganga. But hiyo ushajiingiza kwa
Ushajiingiza kwa giza. So ukikuja kwa light, lazima you'll have to balance that scale Ndio uweze kusafishwa kutoka kwa ile kitu ya mganga. Unanipata? So hata ukikuja uniambie, "Mark, help me."
You have to cleanse yourself from darkness.
Mark, help me. You have to cleanse yourself from darkness. So hata mimi ni sawa, I will help you, nitakuombea na nifanye nini, but hujaji cleanse kutoka huko penye ulikuwa.
Mimi nilishawambianga hadi wenye wamenikujia wanajuanga. Mimi I don't have the right to toa decision.
Jamani.
Kama ninaona hii ni kitu ya cleansing, naenda kwambia tu ni ya cleansing.
Cleansing.
Lakini nitakwambia aje? Talk to Golden Go.
Huko.
Hapo hapo tu I will summon my father because ni kuongea na yeye only some minutes. Aongee na yeye peke yake. Amwambie vitu zake peke yake.
Amwambie peke yake. Unaona? So hata ukienda mtu anakuambia alitolea mganga karibu 400,000 na shida hazitoki. Unaona? Mganga akarudi akamwambia toa basi 30, toa 20, toa 16, toa 15. Unaona? Haya, unakuja unasema nimejaribu kutembea kwa kila pasta, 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 pasta nisaidie. Unaanza kusema huyo pasta ni muongo. Sometimes hawa pasta pia tu ni ukweli, lakini sasa if you've not cleansed yourself, umejitoa pale penye ulikuwa umejiingiza kwa giza, how do you expect help ikuje, mtu akuombee na itendeke if we mwenyewe huja realize unafaa ukuwe cleansed?
Najua huwezi chomeka mguu, eh? Alafu uendelee kutembea na hiyo mguu. Hmm? Ikiwa hivyo uexpect hautasikia uchungu.
Jamani.
Si unaenda una treat mguu kwanza ndio uendelee kutembea.
Ndio uendelee kutembea.
Ukiendelea kutembea na hiyo mguu, si ni uchungu tu itakuwa inakuguza. Maududu zitaingia, Infestation zitaingia na utabidi ukate mguu, ukate mguu.
Jamani. Itabidi. Inaitwanga ku amputate ama ni
Amputate.
Amputate, unaona? So amputate your connection with darkness.
Yes.
First ndio mambo yako iweze kufunguka. Juu mganga pia anakufunganga hii mambo yako ata solve for a certain period of time, ndio tena ikishindikana urudi tena pa urudi tena pa.
Unajua hata waganga pia, unajua hata watu wengine pia wanashangaa.
Unaona?
Unaenda aje mtu anakwambia niletee sperms za nyoka? Utaenda aje kuleta sperms za Utaenda utafute, mimi hata sijaona hiyo kitu ya nyoka.
Kwani utanyonga nyoka? Kubus.
Utaenda utafute kubusi ya nyoka ufanyie nyoka ati unataka kunyongesha Ati nyoka pia imetulia hapo, ati nasikia smart utoe.
Jamani, pia nyoka imetulia hapo ati imerelax kubusi. Ati toa tu, mimi sina pressure. Like
Unajua pia vitu zingine pia zinanishangaza kusema tu kweli. Hao waganga
Sasa mtu like okay, ni forgive me, but mtu amekuja ameniambia kwamba alikuwa anataka Nicholas, si ndio? Na Nicholas alikuwa anampeleka kando kando, si ndio? No, sasa I'm just using you as an example. Anataka Nicholas na Nicholas anampeleka kando kando. Mganga akamwambia enda ukunie hii, ukikunia chukua mafi yako ingiza kwa karatasi ya black. Unanipata? Ukiingiza kwa karatasi ya black, peleka mahali uende ikauke kwa juu, kwa jua. Ikishakauka kwa jua, ita Nicholas mpikie uji. Sawa? Mpikie uji na ile mafi likauka, chukua mkorogee kwa ukisha mkorogea kwa uji, Nicholas akunywa malize, Atakupenda milele.
Atakupenda. My lovely Lily.
Alafu ukishafanya tu hivyo, immediately umefanya tu hivyo, send me 100,000. Na akafanya hivyo akatuma 100,000. So the boyfriend ajui ya kwamba anakunywanga uji yenye imejaa kinyesi.
Acha hata hiyo. Maybe hata huo Nicholas alikuwa anampenda, ni vile tu alikuwa ana play hard to get, anacheza chini ya maji kidogo ndio ya kutest.
Imagine.
Alafu hiyo daktari akishakwambia umwekee kinyesi, Nicholas aseme enyewe it's time to give in my love, Aanze kukupenda.
My love.
Wewe sasa utaona ni kama ni daktari amefanya kazi. Kumbe Nicholas alikuwa tu anakupenda.
Alikuwa tu anakupenda.
Wewe utaona daktari, wewe sasa, mafi yako ni golden.
Unaona? Sasa, imagine, How do you even pikia mtu uji ya kinyesi? Like the things zenye napata kulingana na vitu mtu anafanya, ati ndio mganga amemwambia. Unaona? It is very terrible.
Surely.
Unaona? It is very terrible.
Mwanamke mwenye hawezi pata mimba. Anaambiwa sijui afanye achukue sijui nini ami.
Ati enda.
Kama ile wimbo ya Sindura. Ile ya nini? Mtoto anageuka anakuwa nyoka.
Utaoza nyoka.
Ametoka kwa mganga.
Ati unaambiwa enda uchukue makojo ya mamako na mimba ukunywe.
Jamani.
What are those?
Surely. Na pia wewe uko hapo na straw tu umetulia, Unaona movie ya Jonas.
Umetulia tu unakunywa.
Na sianga sijui Jonas. Wewe pia tu tena una imagine uko like imagine.
Ati una sip, ati
Na ujue life is very spiritual kama hujajua. Life is very spiritual. Sababu kitu yenye natoka kwa huyu Jonte, unaona, mimi nikuje nikunywe. Unaona? Naweza kuwa na pull something na nijue ni huyu ni mtu maybe simjui. Mimi nimekunywa mkojo yake ati nimetoa kwa hospitali nikuje nikunywe hiyo mkojo. Unaona? Si unaona? So ule zile laana labda alikuwa nazo na wewe umekunywa ndio zinakuandama zinaingia. Na si ati waganga wajui. Mganga pia anajua kwamba the moment you drink hii kitu itakuwa imetoka maybe kwa mtu alikuwa na mashida fulani zitamuingia. So atakuwa ananikujanga tu na problems, mimi namwambia tu toa. Toa. Unaona?
Like we have to be see. Unajua mganga ni mtu ule amekaa chini aka understand the way of nature and the way of people. Akasema let me do what I can do best. Let me do what I can do best. Na mtu atakwambia sijui yo, enda ulete sijui nini, ulete nini. Mtu anakwambia enda uchukue ati jirani yangu ananisumbua, ati enda unyoe mafudi ya jirani yako Utaenda kwa jirani wako una, lakini
Unyoe. Ye pia amerelax hapo nyoa na amekusetia hapo mabetri uti unyoe. Kwani wewe unadhani wewe ndio naweza kuja nikunyoe?
In fact they usually give you hard Wanakupeanga task ngumu ndio ushinde.
Betri zako nishike hivi ati nanyoa. Ndio ushindwe. Ati nimeshika betri yako hivi na kunyoa, ati unajua hizi mafudi nazitaka kupeleka wewe pia umerelax, oh yes, there there. Unaona? What type of habit is that?
They usually give you tasks that they know you can't do So that they can catch you.
Huwezi. Huwezi. Unaona? Sasa hebu niambie sasa kitu kama hii. And then unakuwa na uzito wakati umekuja huku kufunguliwa, unaambiwa utoe damu ya nini fulani ukuwe set free, hiyo nayo uko na uzito, unatoroka unaenda.
Huko penye unaambiwa sijui leta mkojo ya
Uko nayo uko sawa. Umeenda umetafuta nyoka hadi ushajua kubusi ya nyoka iko mahali fulani, ati utoe upeleke kwa mganga.
Nakumbuka hiyo kubusi ya nyoka huwezi fanyia kitu kama nyoka iko alive. Nakumbuka pia huwezi toa kitu kama imekufa.
Kama imekufa.
Sasa utafanya aje?
Imagine. Uko na urahisi, lakini ukikuja, Mark, nataka nifunguliwe kwa sababu niko na difficulties ya life, nilifanya hivi hivi nakubali. Unaona, ukiambiwa sasa hivi ndio njia utafuata mkondo ili uweze kufunguliwa, you have to be cleansed. In fact, umeblue tick na umetoroka. And then 3 weeks, 4 weeks later umerudi tena.
Bedha, kuna watu wengi sana wameni blue tick just story.
Si ndio?
Wengi sana.
Na yeye mimi naye nitaka tu nikuangalia umetoroka.
I don't know why.
Next time ukirudi, Mark, please nisaidie, hata mimi nakublue tick.
Tena atakwambia kama shida zimekukumba.
Exactly, mashida zimekukumba. So umerudi tena, wakati nilikwambia ufanye ulikataa. Kwa darkness uko na mbio, lakini kwa light unasikia uzito. Hata mimi nitakubluetick. I will also blue tick you. Juu pia akikuja, anakuja tena anakuambia, unajua hiyo siku nilienda nikakutana tena na mtu mwingine akaniambia sijui nifanye nini, nikafanya. Mimi hata nimechanganyika, hata sijui dunia inaelekea wapi.
Nimegundua watu wanapenda giza sana.
Exactly. Watu wanapenda giza. So mimi ukikuja pia ukishaniambia tena ulifanya nini, bas I also blue tick you. Nitakubluetick.
We try to help in the simplest way possible and in the best way possible. Unaona? Wewe sasa umeweka imani yako kwa mguu huku, alafu unasema ah, hapana haifanyi kazi. Sijui mbona ikikuja kwa light una imani. Ikienda darkness, juu umeambiwa ulete matiti ya nyoka, hapo uko na imani.
Imani top notch.
Anachangamka atafutie matiti ya nyoka.
Imagine they even go to an extent wanaenda hadi unakopa loan. Kopa loan For darkness.
for darkness.
Lakini kwa light unaona iko na uzito, basi huwezi kopea hata huyo Mungu loan. Lakini kwa darkness wewe uko very fast. Hapo uko na imani. Unaona?
Unajua watu wanafaa waangalie kile unapeleka sacrifice yako.
Jamani.
Unaweza kuwa unapeleka sacrifice yako kwa false prophet.
Exact wako.
Usikie unafungwa. Tena unarudi tena huku. Unasikia ugumu kwa kutoa hiyo
Exact.
Anyways.
Very good. That is the point. Juu sacrifice pia kila siku naambia watu ya kwamba something yenye umetoa kwa sweat yako, Kitu ambayo umetoa kwa sweat yako, eh? It is very powerful, whereby ukiipeleka kwa the kingdom of darkness, pia pale ujue itaenda ikufunge. Ukichukua hii kitu umeswetia upeleke kwa kingdom ya light, jua lazima utaona matokeo. Kama huko itawaki na nini yake, huku pia itawaki.
Some problems are consistent because you forgot of whatever you did, the mistake you did. Unaona? Mtu anaweza kuwa alifanya makosa mahali hiyo akaingia darkness, akasahau naye.
Imagine.
Yeye akaendelea tu kusonga mbele na maisha, ati juu sasa maisha imekuwa mbele mazuri. Ile huko nyuma alisahau.
Imagine.
Alafu huko mbele tena maisha yaanze kukaa ngumu.
Ndio mtu akasema kwamba mimi na Jonte tunateseka kwa sababu tulikula dhabihu ambayo ilikuwa inatolewa soldiers, ndio sisi ndio maana tunateseka mpaka wa leo.
Lakini nikuulize tu swali. Hiyo ni dhabihu gani? Na hata ukikula dhabihu, si hata hiyo period at least hata ungeenda hata diani urelax kidogo.
Jamii. So sisi the reason as to why mimi I'm suffering na huyu ndugu yangu hapa, it is because soldiers zilitolewa, sisi tukaenda sherehe, tukaenda kufanya sherehe, tukalala hadi na wanawake.
Mnateseka.
Ndio maana tunateseka. Unaona, sisi kazi yetu ni kuchukua nini? So imagine
In fact,
Ingekuwa mnateseka, ingekuwa mko hapo kwa kusaidia wenye
I should ask one question. Hiyo kuteseka inamaanisha nini?
Ndio mimi nashangaa.
Eh? Because all I know is I'm suffering financially. Unaona? And there is only one reason I'm suffering financially, because I don't have a job. Si ati ni juu ati ni because we don't have a job. We've taken this as our job and we'll move with. Mimi hakuna mtu atakuja kuniambia ati sijui nini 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 ati wacha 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 wacha. This is something that I was given as a gift And I'll do it until.
Ndio.
Sasa hiyo kuteseka ni kuteseka gani?
Mimi hata sielewi. Because
Because kama ni kuumia Mark, kuumia mguu, si it's part of life, mtu ataumia mguu.
It is part of life,
Kuumia mwili, kuvunjika mkono, si it's part of life, mtu atavunjika.
It is part of life.
Ama hiyo ndo kuteseka?
Challenge ziko. Hata tajiri mkubwa sahi kwa dunia kuna challenge anapewa.
Unaongelea kwa kuteseka
Another way of kuteseka inakuanga this. Kuteseka kwetu, sometimes we fail in missions, but see, we stand up and move forward. Tutakaa chini tuseme nimefail. Si we move forward.
Unajua that is, hizo ni maneno wanatumia ndio washike watu. Unaona? Ndio washike watu warushe mahali fulani, wabaki na yeye huko, wabaki sijui na nani huko.
Ati sasa Jonte na Mark wanakula dhabihu. Mimi dhabihu siku moja naweza wapeleka hadi kila mahali penye hiyo dhabihu inaenda.
Ukuje utuambie ni wapi Aya, the same person anasema hivyo, yeye pia challenges ako nayo.
Ukuje utuambie wapi. Golden Goose, the altar, akisema altar imefunguliwa, haikuangi eti ni matakataka. He comes himself, collects the dhabihu, anapeleka pe anapeleka. Mimi sijaijua pe anapeleka.
Wenye natoanga dhabihu hapo wenye kuna nyinyi. Kushua kuna wenye kuna testimony.
Wako nayo.
Wengi.
Sasa wale wenyewe sasa wanataka kusikia testimony ya wenyewe kwa giza.
Wanaogopa tu kusema.
Mimi niko na swali.
Jamii.
Huyo mtu mwenye alisema ati tunakula dhabihu, usimwambie anything we've discussed here. Enda tu muulize swali moja. Na hizi dhabihu mnapelekanga wapi?
Yes.
Just go and ask that question. Go and jibu yako, jibu yenye atakupatia, it will give you answers to many, very, very many questions.
Unajua
Dhabihu, Golden Goose anakuja ana collect. Anaenda nazo. Si ndio?
Yeah. What else?
Huyu mtu amesemewa hata na falani.
Sasa like nini hata unajua, okay, mimi kitu since I got into these missions, juu life yangu kitambo ilikuwa sawa. Unaona? I was a businessman.
If it's about money, kusema tu ukweli.
Ni nini sijagusa?
Mimi
Mimi before bibi aninyang'anye kila kitu, ni nini sikukuwa nayo? Si nilikuwa na kila kitu. I was living the best
If it's about suffering of money, I was working for a good.
Alafu
I used to panda ndege. Yes. I used to have money 24/7.
Alafu
Kama ilikuwa ni shida ya pesa, si ningeendelea na hiyo basi. Yeah.
Na unaona God himself, he connected us with people ambao pia wanatujali. Sometimes mimi siwezi danganya. Mimi sina hata shilingi, nimekaa hivi, si ndio? Najiuliza, hey, manze, what will I do? Unaona, someone from somewhere tu anakuja tu na ananiambia, "Ah, Mark, uko vipi?" "Ah, niko poa. Ah, leo nimelala tu nikakuota nikakuona tu hivi na roho ikaniambia nikutafute leo nikubaie hata ka lunch."
Ndio unaitwa Good Samaritan.
And we survive.
Imagine. Na imagine
That's why we are surviving. Ama ni aje?
Juu sema amenitumia 2K. Unaona? Si imenisukuma. Nimepea kayo yake kidogo. Sasa niko na dadangu hapa mwenye anatembea na pia yeye anapata kidogo.
That's how we survive.
Na hivyo ndo tunasonga. Hivyo ndo tunasonga. Mimi ushaiona nikikaa hapo ati na kuja tumekuja hapa ati tunapiga nduru. Hey! Hey! Tunakufa nini? Tunafungwa sije. Unaona? Hautaiona tumeweka sije. Unaona? So like tusha Mungu mwenyewe ashatuambia, why do you worry? I will send a helper. Unaona? I will mimi hata hizo mia hata narushwanga mia, mtu anajitetea, Mark tafadhali hiyo ni kidogo lakini aki Mark please ikubali. Namwambia kwako ni kidogo.
Kwangu ni kubwa.
Kwangu ni kubwa. Juu ni leo umeniokoa kiasi gani? Unanipata?
Bana, saa ingine unaweza kuwa unakufa njaa na hadi unaogopa hata kusema bana nibaie lunch leo. Unajua it's not always about ati sijui sitaki. Unajua
ama ile aibu uko nayo.
Hata mafans wengi wanasemanga wewe usikuwe na aibu, usiogope. Lakini ukiendelea mfululizo kuna point tu itafika useme yenyewe acha nitulie, unaona? Ukanju tu hiyo mia yako. Hiyo ununue tu maziwa, hata mandazi, mkate ama keki. You we umeniokolea.
Bana.
Yaani
Hey, wewe unasema ni
yani mimi nasemanga sijui hata nikwambie thank you aje. Ingekuwa naweza kuambia thank you nikufanyie hivi
ujui hadi mguu mchukue mlambe tu, yani tu amekutolea kitu.
nifanye
Unajua kuna siku nilikuwa naenda kulala njaa. Mtu from nowhere akanitumia 260 bob na akanipigia na akaniambia, ma chukua hiyo. Nikamwambia wewe unalia hadi machozi ati umetoa kitu kidogo. Wewe unajua sa imagine, nikamwambia sasa nataka niku video call uone. Nikamuonesha tu sina. Nikatoka tu na video call nikaenda kwa kibanda nikachukua kaomena kangu pale. Na kanyanya na nikaambia mtu wa duka, we nipe unga ndalipa kesho. Nikabeba omena yangu nikaenda nikakaranga akiona. Nikamwambia sasa wewe unadhani ni kitu kidogo? Juu bado asubuhi naamkia. Hiyo omena imebaki na ugali baridi nikizimix hivi nizichemshe na nifunike hivi na nini niruditoe hivi. Hiyo ni inaitwanga oven ama inaitwanga nini?
So if that
Kwa mimi ni wewe. Hata singekubali kukuni hata. Ili sasa isiende into waste. Sasa wenyewe
Wewe sasa unafikiria kaka Wewe unafikiria kaka kinyambizi sasa wewe.
Wewe ni ule sijui mnyambizi. Wewe ni ule mnyambizi.
Wewe sasa fikiria
Kubwa. Ndio digestion will take place. Lakini hutaki tena uhisi tena ile njaa.
Kabisa.
But all in all, kama hiyo ndo suffering then
It's like It's like that you can't compare the happiness in light.
Tumekubali.
Because in darkness there's a lot of suffering. Mara unaambiwa if you want this you have to sacrifice your family, your brother, and all stuff.
You know me.
Imagine.
You can't compare
In light hakuna mahali unaambiwa ua.
Me, do you know what I've always dreamed of? Mimi na dream mingi tu, my number one dream is to have my own house. Unaona? Why do I say that? At least itanitolea stress mingi. Hata nikienda mission. Yani sina stress ati landlord wangu ataning'olea dirisha. Unajua landlord wangu alining'oleanga dirisha bwana. Hebu imagine mtu akung'olea dirisha. Mtu anakung'olea dirisha bana.
Yani unalala na umbu.
Hata watu wanapita wanachungulia hivyo na kuona vile unalala.
Sasa unalala na umbu.
Umbu inasema oh, leo kuna party huku ndani bana.
Yani hiyo nyumba mtu akipita ni kwaya tu. Ukipita
Hey! Niko sure kuna mtu tu mahali. Kuna mtu tu mahali amewaplania kitu kubwa.
Yeah.
Yani mimi naomba tu ajitokeze.
Ajitokeze. Mimi hata nasemanga tu siku ya leo. Hata yani tu deals nimepata za hizi vitu hizi. Mimi ni pick up tu na ngojanga tu Mungu anifungulie njia.
Wewe upate pick up.
Pick up tu. Because I'm a professional driver. Ile ninaweza beba hizi vitu nikizitransport hapa na pale, hapa na pale nipate mapato.
Hata nikuwe Uber driver. Uber driver.
Si ndio? Juu tukiwa mission Si ndio?
There is a lot of work.
Ukinini tuseme umepiga mission, umerudi pale kwa gari yako. Hakuna siku utaenikuta pale nikisema ati hey, please guys I need 100 shillings. Nimepata na mapato yangu.
Hiyo siku unaniallow tu nabeba tu hizi mamzigo naziweka tu sasa nazipanga.
Si unaona? Which means ni pick up tu imekosekana. Wewe utapata ajira. Huyu tu tuko na yeye hapa. Aya, huyu ni Uber driver.
Si ndio? Ako pale.
Hata tukisema tunaenda mission, tuko na haja ya kuhire gari
ya nini? Si hizi zetu tu.
Eh?
Si ni zetu tu. So tunajua tu anyway, Mungu anatumanga mtu. God always sends someone. So today I think tumeongea zaidi.
Tumeongea mingi na tujasema the main point.
The main point. Na the main point, kijana unaweza zungumzia.
The main point as to why we came here leo, hamjaona tumefanya vitu mingi. Hata hakuna mtu ameletwa na nyota. This is it. When I say this is it, this is it. We have been telling you prepare, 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 prepare. Hata sitaki kuzunguka mbali. Nimewambia hii prepare, tumewambia for almost 3 weeks. Prepare. Kama huja prepare, kama hii prepare nimeimba sana yenye kama huja prepare hata wewe sasa utakuwa ni kama unanitusi.
Yeah.
Utakuwa unanitusi. Juu ile wimbo nimeimba prepare inaweza tengeneza wimbo mzuri. Yaani hiyo utakuwa unanitusi sasa.
Yeah.
The time is here. We told you if we are told to change our course, we are going to change immediately. Right now as we are talking, the floor is open. But we have to wait for Leonion.
Yani Thursday, Wednesday.
Leo ni Wednesday. Na siku zinaenda. Thursday, Friday. Hizo siku mbili mmepatiwa ya extra preparation.
Then kuna time ya kuprepare.
The 2 days is for extra preparation. Kama huku prepare, tafuta mtu akusaidie kuprepare. On Saturday, it is going to begin for you. This is what we are instructed to do. We are instructed to write down the names.
Yeah.
Unaona? To write down the names of those of whom would have been wanting that blessing. And on that, tukishaandika majina hivi, the star itself will be walking unto those names per names per names per names.
Majina kwa majina.
Majina kwa majina, majina kwa majina, majina kwa majina. We both know what is the sacrifice for the star. 5 5 5 5.
Yeah.
See that what the people of the ground were instructed by the star.
Yeah.
Prepare.
5 5 5. Yani 5 5 mara ngapi?
4.
4 times. Yeah.
The star, we will write the names down. Unaona? I hope the names is mingi. Mi hiyo tu ndo nasema. Because the premiere, we usually watch 300 people. The videos that people usually are there is 1, 2, 4K huko. So please, I expect those names zikuwe. Tupatie star kazi. Guys, I'm talking to these people.
Isifike wakati wengine hawajakuwa prepared.
Tupatie hiyo Tupatie star kazi. Let's give that star work. Unaona? Let's give that star work. You see? We are going to write down the names, scribble. In fact, walisema wanaenda kutuletea scroll. Do you know what a scroll is? Ile kitabu ya Waisraeli kubwa. Hiyo. That is where we are going to write the names. And it's going to be given forth, and the star is going to walk into each and every name. Into each and every name.
Yeah.
Zile names zimeindicatiwa hapa.
Yes.
Yeah.
So listen. We talked about preparing for 3 weeks and now it is here. I know some are excited. It is here. Let us take this chance. Usipitwe nayo. Huwezi jua hii star ina nini. Unajua maybe this star is illuminating and projecting specific things. Maybe inaweza kuja kwako ikubariki na the specific thing that you've always wanted. You don't know. But this is the chance. Sisi tu, kama mtu anaweza toka from somewhere, sijui Clinton alitoka milimani huko, ameletwa na nyota hapa na alikuja. Nani mwingine?
Akina Ibra.
Akina DCI, kina Ibra. Yani hadi ule mtu alikuwa anaitwa Claude. Mtu anatembea hivi na macho ine anaona nuru gizani. Ameletwa hapa na star. Who are you to kosa? Nini na kustop wewe? What is stopping you?
Usichukulie kama mchezo.
Yeah.
What
Juu nguvu naye lazima Imefika wakati wao.
Imefika wakati wenyu sasa. Tulisema it will come and here it is.
Ile nguvu ilikuwa napeana wenye walikuwa wanaenda mission.
Here it is.
Kwanza.
So this is the time sasa yao imefika.
Sasa yao imefika sasa.
So as I'm telling you, let us expect huge people, huge names, huge number of names. Tusiletewe scroll mark yenye inatoshana kutoka huku hadi huku, alafu jina inafika hapa. Sasa hiyo scroll ilikuwa nini hiyo yote?
Jamii.
Because I've never seen a scroll this short. This is an A4. Scroll ni kitu kubwa, kuna reason mbona inaitwa scroll, una roll into papers. Tusiletewe scroll alafu jina inafika hapa. Let us give that space of the scroll ijae na tupatie hiyo nyota kazi. That was the main message. Nimetaka niseme at the end of the video kwa sababu najua watu wengi watakuwa hapo. So kama kuna mtu alitoka na unajua ametoka, explain this to them. Na nitawakumbusha kesho, kesho kutwa until the Saturday.
Saturday, yeah.
Yes, bado kuna unaweza pata video imeisha kama ilikuwa imetuma, kuna nyoko amewatch. So kama wale wenye walikuwa na watch, saa hizi wenye walikuwa na wana watch hii video wa share. Wale wenye wako wamepata waipate, wapate this information. Kwa sababu time inawadia.
Inawadia, nguvu mtapata kama jinsi wengine walipata. So we don't have much, be prepared. Be prepared, be prepared. Sasa sisi tuko hapa, tunataka kuingia maombi tukiwa hapa. So hapa pia pale ulipo, you can take a moment na uombe, si ndio? So sisi tunaenda a fasting of ni tunaanza ni kesho ya 2 days. Tunaanza kesho, that is Thursday na Friday, ndio Saturday we kick off, si ndio? So thank you very much guys, na be blessed. Yeah.